Tunayo furaha kubwa, tumepokea hela kwa ajili ya kutatua changamoto za maji kwenye halmashauri ya Kasulu DC. Kiukweli changamoto ipo ni kubwa. Tumekuwa tunaendelea siku zote na jitihada za kutatua. Sasa tumeingia kwenye hatua nyingine ambapo serikali imetuletea pesa nyingi kidogo. Tumeletewa awamu ya kwanza tumepokea zaidi ya milioni 600. Lakini muda sio mrefu tutapokea pesa zingine zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maji ikiwemo kuchimba visima virefu. Tunaposema visima ni visima virefu ambavyo tutavitumia kama vyanzo vya maji kusambaza maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tutachimba visima maeneo mbalimbali kama vijiji vya Shunga, Kagera Nkanda, Zeze, Asante Nyerere, Lusesa na kata ya Nyamyusi, lakini na maeneo mengine mbalimbali ambayo sijayataja. Lakini pia tutakuwa na kusanifu miradi maeneo yote ambayo tutachimba visima tutasanifu na miradi pia, lakini pia tutaenda baadaye kwenye utekelezaji wa usambazaji wa miradi kwenye maeneo haya. Kwa hiyo wananchi wa Kasulu vijijini kwa kweli tukae mkao wa kula, hela zimekuja, serikali yetu inatujali sana, na sisi wawakilishi wenu juhudi zetu ni kuhakikisha kwamba fedha hizi zinapatikana, serikali inaleta, lakini pia zinasimamiwa vizuri na ndugu zetu wa wakala wa maji vijijini LUWASA. Uzuri tunaye meneja ambaye ni mzuri, mchapakazi, na timu yake, tunaamini usimamizi utakuwa ni mzuri na hatimaye wananchi tutaweza kufaidika kweli kweli na miradi hii ili kupunguza ukubwa wa tatizo. Tunaamini mpaka miaka 5 hii itakapokuwa imeisha tutakuwa tumetatua changamoto ya maji kwa kiasi kikubwa, kwa vitendo wala sio maneno. Na ndio maana ukaona mitambo hii mikubwa mikubwa kabisa imeshafika Kasulu hapa. Hawa ni wakala wa uchimbaji wa visima, ni taasisi ya serikali hii na tumeona tutumie taasisi ya kiserikali kama maelekezo yanavyosema, ili tukiamini kwamba hawa ndio wanafanya biashara, lakini wanafanya kazi kwa uzalendo mkubwa sana wa hali ya juu sana. Kwa hiyo wananchi tukae mkao wa kula, tutaenda kupata miradi mingi sana zaidi ya bilioni 2 na milioni 600 ambazo serikali imetupa kwa mwaka huu wa fedha. Na visima hivi tukichimba kwenye kijiji, kisima kimoja kirefu kinaweza kusambaza maji sehemu mbalimbali hata kwenye kijiji kizima. Ndio.
Labda wananchi ungependa kuwaasa kitu gani hasa baada ya kuwa visima hivi vimechimbwa?
Jambo la kwanza tushirikiane kabla kadri maelekezo yatakavyotoka. Tushirikiane. Lakini jambo la pili tulinde miundombinu hii. Lakini jambo la tatu tuendelee kuwapa ushirikiano watu wa RUWASA kwa sababu ni taasisi ya kiserikali ambayo imeundwa ili kuja kutatua changamoto za maji kwenye maeneo hasa ya vijijini. Kwa hiyo lakini pamoja na hayo tuendelee kutumia maji kwa umakini kwa sababu maji sasa ni bidhaa adimu ambayo lazima tuendelee kuitunza ili tuendelee watu wengi endelee kuwafikia na hatimaye tuweze kuwatua ndoo kichwani wa kina mama wengi katika halmashauri ya Kasulu.
Moja kati ya vitu ambavyo pia ilikuwa ni changamoto ilikuwa ni pamoja na maji. Sasa tunaona solution ya maji imepatikana kwa upande wa Kasulu vijijini. Unafikiri kitu gani kingine kipya wakitegemee kwa mbunge wao Mheshimiwa Vuma Hole?
Yako mambo mengi ambayo yanafanyika. Zaidi ya maji, tunaendelea na kuboresha elimu. Tumesajili sasa, mengia juzi madarakani tu, lakini tumesajili shule ya sekondari Nyamidaho, shule ambayo muda mwingi ilikuwa imeshindikana kabisa. Lakini tunaendelea na uboreshaji. Tumepeleka mabati, tumepeleka simenti, tumepeleka na mbao kwenye sehemu zote ambazo ujenzi unaendelea wa sekondari. Tumepeleka mabati, tumepeleka mbao, tumepeleka na simenti. Lakini hata mimi nimekuja nadhani kesho kesho kutwa na kama mfuko wa jimbo na mimi na mwaga hela tena huko kwenye elimu na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo tunafanya. Lengo ni kuhakikisha tunatatua changamoto ambazo zinawakabili wananchi wetu waliotuamini.
Kwa sababu walitupa kura nyingi ili tuende kutatua changamoto zao, na ukizingatia Mheshimiwa Rais imekuwa ndio maelekezo yake kwetu sisi ambao ni wasaidizi wake siku zote kwamba tujikite kwenye kutatua changamoto mbalimbali zinazowagusa wananchi hasa wa chini ambao sauti yao mara nyingi huwa haisikiki. Kwa hiyo tutaendelea kuwahudumia kwa namna mbalimbali na kwenye sekta mbalimbali.
Kweli tumepokea fedha za utekelezaji wa miradi ya maji katika mwaka wa fedha 2021 ambazo ni milioni 600 zikitoka katika mpango unaoitwa wa matokeo ya haraka PBR. Fedha hizo zitatumika katika utekelezaji wa miradi ya maji ya halmashauri ya wilaya ya Kasulu, na utekelezaji wenyewe utakaofanyika ni ujenzi wa mradi mkubwa wa maji Kigembe ambao utachukua milioni 300, lakini pia fedha hizo zitatumika katika uchimbaji wa visima virefu kama alivyoongea Mheshimiwa mbunge. Hivyo visima vitasambaza maji katika maeneo ya vijijini. Visima hivyo vitakuwa ni visima 6 na maeneo vitakavyochimbwa ni vijiji vya Kigembe chenyewe, kijiji cha Shunga, kijiji cha Sante Nyerere, kuna kijiji cha Kaguruka, kuna kijiji cha Kagerankanda. Kwa hiyo maeneo yale yalikuwa hayana miundombinu ya maji na wananchi walikuwa wanapata shida sana katika upataji wa huduma ya maji. Kwa hiyo kwa sasa niwahakikishie wananchi wa maeneo hayo watapata huduma ya maji. Lakini pia tuna mpango mwingine unaotekeleza katika miradi ya maji ambayo ni unaitwa P4R, ambao ni Program for Result. Na yenyewe katika mwaka huu wa fedha tumeweza kukidhi vigezo na serikali itatupatia hela ambayo ni shilingi bilioni 2 katika utekelezaji wa miradi ya maji. Kwa hiyo hizi fedha nazo zitaelekezwa katika maeneo ya vijijini, na vijiji ambavyo tumevilenga katika kutekeleza katika miradi hii ni kijiji cha Titye na kijiji cha Kitema, na pia tutachimba visima virefu ambavyo vitasambaza maji katika maeneo ya kijiji cha Kitema, lakini pia tutachimba kisima kirefu kijiji cha Lusesa. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi wa Kasulu neema ya maji imepatikana na changamoto za maji tutaweza kuzitatua kwa kupitia wakala wa maji na usafi wa mazingira.
Mpaka sasa hivi upatikanaji wa maji ni shida, kwa sababu wananchi wanateseka kuyafata mbali zaidi ya kilomita 4 kuyaleta nyumbani kwao. Watu wameteseka kwa muda mrefu, karibu miaka ya 75 mpaka leo hatujui maji ya bomba.
Kwa majina naitwa Simon Godfrey Sahani, natokea Ruwasa kitengo cha uchimbaji visima virefu. Tumefika hapa Kasulu kwa ajili ya kutekeleza mradi wa kuchimba visima kwa maana ya Kasulu DC na Kasulu Manispaa. Kwa upande wa Kasulu DC kuna visima 4 na upande wa Kasulu Manispaa kuna kisima kimoja.
Mmoja kati ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi hasa kwa wabunge ambao walichaguliwa na kupendekezwa na kwenda bungeni ni pamoja na kutekeleza vile vitu ambavyo vilikuwa ni kero ya wananchi. Na leo tumeshuhudia Mheshimiwa Vuma Hole, mbunge wa Kasulu Vijijini, ameweza kuwaletea wananchi wake neema kubwa sana, hasa katika kupambana na adha ya maji ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa sana katika makazi yao. Na tayari gari zimeshafika na mitambo imeshafika kwa ajili ya kuchimba visima, na hiki ndicho ambacho nimeona nikuletee Wajina. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Instagram natumia Wajina, YouTube natumia Wajina TV.